Kamanda wa zimamoto wa mkoa wa Mwanza, lakini pia nilikuwa na afisa usalama RPC na wadau wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mwanza. Nataka nitumie nafasi hii kwa bahati nzuri, wakati moto unaanza na mimi nilikuwa maeneo ya hapa karibu, kwa hiyo nilikuwa natoka ofisini narudi nyumbani, nimekimbilia hapa, nimekuta moto uko kwenye hatua ya awali ya moshi tu. Lakini kama mnavyojua moto haukawii muda mwingi kutoka kwenye moshi kuwa kwenye moto wenyewe wenye nguvu namna hii. Kwa hiyo mpaka tulipofika hatua ile, nadhani jambo kubwa tunalotaka kufanya kwanza ni kuwashukuru sana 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 Jeshi la Zimamoto, Jeshi la Uokoaji na Zimamoto na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama vilivyoungana na hawa mabwana kuzuia hii hali. Tuna NMB hapo nyuma, branch kubwa kabisa iko hapo nyuma, wote mnaijua. Kuna benki kuu iko nyuma hapo, tuna majengo mengine kwa huku pembeni. Sasa kwa moto ule, kwa kasi iliyokuwa inakwenda nayo na ukubwa ilikuwa inakwenda nayo, hapa tungeteketeza hii hoteli na mambo mengine yote. Kwa hiyo kwanza naomba niwashukuru vyombo, lakini pia niwashukuru na wananchi. Wakati walipokuwa wanakuja hapa walikuwa wamejazana sasa kama wanaangalia mechi ya mpira. Tumewasihi, tumeondoa watu, wameingia ndani, wamefanya kazi yao. Mpaka dakika hii nilikuwa napata taarifa ya kamanda wa zimamoto wa mkoa kwamba 95% ya kazi imekwisha na kwamba sasa hivi tuko kwenye hatua ile ya kusema ni kuuzima ule ya moto wenyewe umezimika. Sasa wanapita kuupoza. Na ndio nikasema basi najua nyinyi wote mko hapa mnataka kupata taarifa ya hali halisi. Taarifa hali ndio hiyo kwamba moto umedhibitiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini nawashukuru na hawa wadau wote wote waliohusika kwa namna moja au nyingine, mpaka makampuni ya watu binafsi wakina Nile Page na nani wote wameleta maji na nini. Yani ilikuwa ni shughuli ambayo kwa kweli watu wote wameshirikiana kwa nguvu kabisa, vinginevyo tungepata balaa kubwa sana Mwanza leo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limekwenda salama, na mimi mwenyewe nilikuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho, kwa hiyo nimeshuhudia kazi kubwa iliyofanywa na ushirikiano mkubwa uliokuwepo baina ya vyombo na taasisi mbalimbali, mpaka taasisi za watu binafsi wamekuja hapa. Kwa hiyo nawashukuru wote sana, lakini jambo limekwisha salama. Lakini pia nawashukuru na nyinyi wanahabari. Nimepata simu nyingi sana hapa za Tanzania nzima wakiamini kwamba jambo ni kubwa, na ni kweli nilikuwa ni kubwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu limedhibitiwa. Kwa hiyo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.